Vipi mtazamaji wa Swahilitimes, karibu sana kwenye The Document. Jina langu ni Doreen na leo nimekuandalia mambo 6 ambayo hufanywa kila siku yanayoweza kuathiri afya yako. Namba 1. Maji yasiyochujwa. Ukweli ni kwamba kunywa maji ya bomba yenye dawa au maji ya mvua bado haitupi uhalali wa kunywa maji ambayo hayajachujwa. Unapochuja, unasaidia kuondoa bakteria ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Watu wanaokunywa maji ya visima wanahitaji kuzingatia zaidi dawa ya kuchuja. Namba 2 ni dawa za maumivu. Haimaanishi kwamba haupaswi kusaidia mwili wako unapohisi maumivu, lakini ni muhimu kuwa mwangalifu na kile unachotumia na mara ngapi unatumia, hasa ikiwa unatumia pamoja na dawa nyingine. Unapotumia dawa hizi mara kwa mara zinaweza kusababisha uharibifu wa ini na matatizo mengine. Namba 3 ni kukaa kwa muda mrefu. Tafiti zinaonyesha kukaa kupita kiasi kunaweza kusababisha matatizo ya kiafya kama vile kuongezeka kwa shinikizo la damu, kisukari, kuongezeka kwa mafuta, maumivu ya mgongo, shingo, maumivu ya kichwa ya muda mrefu na kuongezeka kwa hatari ya kifo kutokana na ugonjwa wa moyo na saratani. Dawa za vitamini na virutubisho. Njia bora ya mwili wako kupata lishe ni kutoka kwenye vyakula. Vidonge haviwezi kukupa vya kutosha usawa sahihi wa vitamini na madini kama inavyopaswa. Wataalamu wanasema baadhi ya virutubisho vinaweza kukupa hali ya kutokwa na damu kwa wingi. Pia vitamini A nyingi vinaweza kusababisha maumivu ya kichwa na uharibifu wa ini. Na chuma pia inaweza kukufanya uwe na kichefuchefu. Namba 5 ni kulala kupita kiasi. Kwa wale ambao wanapenda kulala, sasa hapa tusikilizane vizuri. Kulala kupita kiasi, yani kulala zaidi ya saa 9, kumehusishwa na hatari ya kuongezeka kwa fetma, kisukari, ugonjwa wa moyo na kifo cha mapema. Inaweza pia kukufanya uwe na usingizi zaidi wakati wa mchana. Namba 6 na ya mwisho ni kutuma ujumbe mara kwa mara. Kutuma SMS mara kwa mara kumegunduliwa kuwa na athari mbaya kwa afya kama maumivu sugu ya mgongo na shingo ambayo inaweza kukupa maumivu ya kichwa sugu au hata ugonjwa wa moyo, utendaji duni kazini au shuleni, kupunguza uwezo wa kufikiria na kukupa matatizo ya macho. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Naitwa Doreen. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia kwa Swahilitimes. Kwa heri.